Naomba nichukue dakika chache sana nielezee kwa ufupi kabisa maeneo 11 ambayo mtegemee tutayafanyia kazi katika kipindi kijacho cha uongozi. La kwanza ni kuendeleza na kudumisha amani yetu, utulivu, mshikamano, umoja na maridhiano katika nchi. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinaendeleza umoja na mshikamano katika nchi. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinahubiri amani kila siku. Nyewe wenzetu wale mmewasikia wanasema habari za amani. Sasa nani asiyetaka amani duniani? Ni watu wa ajabu sana, lakini nasema mkitaka kuendelea na amani tuliyokuwa nayo, mkitaka umoja wa wananchi wa Zanzibar, mkitaka mshikamano, mkitaka maridhiano, tafadhalini sana kichagueni Chama cha Mapinduzi. La pili, eneo la miundombinu. Kwa kiasi kikubwa tumefanya kazi kubwa katika miundombinu. Katika awamu ijayo ya uongozi, miundombinu mikuu ya aina tatu: viwanja vya ndege, bandari pamoja na barabara. Mtegemee kwamba tutafanya vizuri zaidi ya ambavyo tumeshafanya sasa hivi. Uwanja wa ndege wa Pemba tunaojenga mpya utakuwa kimataifa. Uwanja wa ndege wa hapa wa Abeid Amani Karume tutaendelea kuongeza zile terminals. Manake sasa hivi tuna terminal 3, tuna terminal 2 ambayo karibu tutaifungua, VIP imeshakuwa tayari, karibu tutaifungua. Sasa tunakuja na terminal 1 ambayo itakuwa ni domestic, lakini itakuwa ya aina yake. Bandari zetu tumeshaanza ujenzi wa bandari kubwa jumuishi kule Mangapwani. Tatizo lote la msongamano wa meli hapa Malindi sasa hivi likwisha, kwa sababu tuna bandari kubwa mbili zinakuja. Moja ni Mangapwani, lakini nyingine pale Fumba, ambayo ndani ya mwaka mmoja ile ya Fumba itakuwa tayari. Tutaondokana na msongamano huu ambao unasababisha kuongeza gharama za bidhaa yetu ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Barabara tumeshazijenga nyingi sana. Tutaendelea kujenga barabara kuu ikiwemo barabara ya Tunguu mpaka Makunduchi, lakini tutaendelea kuunganisha mkoa wa kaskazini na mkoa wa kusini kwa kujenga daraja pale Chwaka Charawe. Ndugu zangu, kwenye huduma za jamii tutaendeleza kujenga skuli za ghorofa katika ngazi ya msingi, ngazi ya sekondari, ili tukamilishe ujenzi wa skuli zetu ambazo tumezipanga